Tunaangalia mechi zinazokuja.
Ushindi mwembamba goli moja, ni kwamba Ken Gold walikuwa wamekamia sana mchezo ama Yanga hawakuwa katika ile hali yao.
Kusema kweli timu yetu bwana, kwa leo tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumeshinda, lakini tulikuwa tunaweza kushinda hata goli 4. Sawa. Muona hapo zimetokea penati karibuni 3. Ama bwana sijajua kama huko katika mazoezi yao Ken Gold huwa anacheza mpira wa rede, sielewi. Maana walikuwa wanashikashika tu mweno unashikashika, lakini kwa sababu waamuzi wetu ndo wale wale wa kuwatia roba namba 7 kila siku mpaka ile ya mwisho ndo kaona atoe nini? Atoe penati. Kwa hiyo timu yetu kusema kweli ina madhaifu kiasi fulani, lakini ina uzuri sehemu fulani. Kwa hiyo ya leo imepita, tunaangalia mechi inayokuja. Ya leo imeshapita, haya tumeshinda. Tutajiangalia katika mechi zinazokuja. Tuna mechi na Coast na mechi na Polisi. Ya leo imekwisha, in short ya leo tuyamalize, yamekwisha. Tumeshinda, hata tungeshinda 100. Kikubwa ni kuvuka. Yaani ni kuvuka. Wangetufunga au moja tungetoka, lakini sisi tumetusua leo mwanangu.
Tanga ni moja ya sehemu ambao waga mnapata tabu sana. Unaonaje mchezo wenu dhidi ya Coastal Union?
Tanga sehemu ngumu, lakini sisi wenyewe wagumu. Yanga timu kubwa. Sawa. Mara ngapi sisi tumeshaenda pale na tumepata matokeo. Na safari hii tunakwenda kivingine. Wenye Yanga yetu tunakwenda, kila mtu ambaye anajua anaipenda Yanga anajua yeye atakavyofanya miundombinu yake ili mradi Yanga ifanyaje iweze kushinda. Sisi tunafanyiwa figisu usiku na mchana, lakini tunakwenda Tanga, watu wa Tanga wajiandae, mashabiki wa Tanga wajiandae, tunakwenda Tanga kwa ajili ya kwenda kushinda. Yaani hicho ndo kitu ambacho cha kwanza. Tunakwenda Tanga, wachezaji wenyewe wanajua, ndio maana wanatoka hapa wanakwenda kujiandaa na familia zao kidogo kupunguza nini na namna gani vipi ili wakae vizuri kwa ajili ya safari. Tunakwenda Tanga, lengo mama ni kushinda. Hatuangalii kitu kingine, yani tunakwenda Tanga kwa kuchukua pointi 3, hakuna kitu kingine.
Unaambiaje mashabiki ambao kwa sasa wanaonekana kama amenyong'onyea fulani hivi wakiona timu yao huenda asichukue kombe la VPL?
Aliwaambia kwamba Yanga ichukue kombe la
Wapo baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba wapinzani wao bora zaidi.
upinzani wao bora wa kwa wao, na sisi tunazungumzia timu yetu. Mimi nazungumzia Yanga, Young Africa, sema Young Africa.
Young Africa.
Nazungumzia Kuala Lumpur Malaysia. Kama wao wana wachezaji wao wa milioni 500, milioni 110 wao wa kwao, sisi hawafanyi. Sisi hawatuhusu. Sisi tunazungumzia wachezaji wetu. Faridi mbaya wa kwangu, Kisinda mbaya wa kwangu, si Feitoto, yes anasema Feitoto ndo mzuri katika Yanga nzima. Sawa. Sisi tunasema wote aseme wabaya, wote aseme wabaya. Lakini sisi hao tulionao ndo wachezaji wetu na ndio tunawapenda wachezaji wetu. Hao tulionao ndo wachezaji wetu na ndo tunawapenda. Hao wa kwake wazuri yeye. Sawa bwana, wa kwake wazuri yeye anawapata kwa sababu ya porojo. Sisi tunawapenda wachezaji wetu hawa tulionao, na anayebisha kwamba sisi hatuchukui ubingwa, yeye abaki na kubisha kwake. Lakini sisi Yanga, ukiwa shabiki wa Yanga jipige kifua, ubingwa tutachukua. Iwe kwa nguvu zozote zile, yani mbingu, ardhi, vyovyote ubingwa sisi tutachukua. Na kwa kuanzia hilo tumechukua Mapinduzi. Mapinduzi tumechukua mikononi mwa nani?
Simba Sports Club.
Au tumechukua kwa African Lyon?
Kwa Simba Sports Club.
Onyango akucheza ile mechi?
Alicheza.
Si ndio anamsifia sasa hivi Onyango kazaliwa upya. Siku ile akucheza. Alokosa ile penalti nani?
Josh Onyango.
Sasa ile ilifunga kule nani? Si Simba. Tumechukua kombe mikononi mwao. Inaonyesha kwamba Kuala Lumpur Malaysia Young Africa iko vizuri. Iko vizuri. Kwa na ligi tutachukua mikononi mwao. Yani tutapita katikati yao na tutachukua ligi. Na FA tutachukua, na tunaomba tupange hata na FA nao huko mbeleni.
Mnawataka FA. Mnawataka FA.
Tunawataka. Swali tupige kipindi kile mwaka jana, kipindi kile tulikuwa tumelala, watupige mwaka huu.
Asante sana.
Asante, haina shida.